E bana, huu mzigo ni wa moto sana. Kuna hawa jamaa watatu ni marafiki sana, Benjamin, Frank pamoja na Paul. Wao bwana walifunga safari mpaka kwa bwana mmoja anaitwa Ogidi. Ogidi ni mganga fulani mnoma sana, anaaminika kwa kuwapa watu utajiri, umaarufu na vitu kaa hizo. Basi hawa jamaa wakafika mpaka kwa Ogidi wakiongozwa na Frank ambaye yeye ni pasta, kwa hivyo anatafuta uwezo wa kufanya miujiza kanisani. Ogidi akawa amewaambia wanachohitaji kinawezekana, lakini lazima watoe kafara wake zao. E bana, wajomba wakakubali kuwatoa kafara wake zao. Sasa kuna dawa fulani wakapewa, wakaambiwa usiku mtavizia wake zenu wamelala, then mtawafanyia hii dawa. Baada tu ya kuwafanyia hii dawa, watapitilizia huko huko usingizini na watapoteza maisha, hawataamka tena. Basi kweli wajomba wakafanya kama walivyoelekezwa na bwana Ogidi. Sasa kumekucha, wake zao hawajafa bwana tena, wao ndio wanawaamsha waume zao. We Frank, amka! We ni mzima? Swali gani hilo mume wangu? Ah, ni ndoto, ni ndoto, nimepata ndoto mbaya. Sasa baadaye wajomba wakakutana, jamani, mimi sielewi kimetokea nini, au Ogidi dawa yake hamna kitu? Mimi nimevurugwa hata sielewi wazee. Hata tukijiuliza maswali sisi wenyewe hatuna majibu yake. Turudini kwa Ogidi atuambie imekuwaje, ama ni tapeli huyu. E bana, wakatia maguu mpaka kwa Ogidi. Wajomba wanatafuta utajiri kwa udi na uvumba. Sasa kufika kwa Ogidi, Ogidi anawaambia nafahamu kilichowaleta, nafahamu mashaka yenu pia. Niwaambie tu dawa niliyowapatia sio feki, isipokuwa nimefahamishwa na miungu yangu usiku wa leo. Wake zenu wamewawahi. Wake zao ambao ni Juliet mke wa Benjamin, Naomi mke wa Frank na Cindy mke wa Paul. Ni marafiki pia kama walivyo waume zao. Sasa ndio Ogidi anawasanua kuwa Juliet, Naomi na Cindy hawajaweza kufa kwa sababu hiki ambacho waume zao wanataka kukifanya wao wameshakifanya. Tena wao wamekifanya kwa miungu hatari zaidi, miungu ya Jazuu ambayo ni miungu hatari kuliko miungu ya Ogidi. Hapa mlipo mmeshatolewa kafara, mmeingizwa katika maagano ya kichawi, nafsi zenu zimefungwa katika viungu ambavyo wake zenu wanavyo ndani kwenu, na nyota zenu ndio wanazitumia kufanikiwa bila nyinyi kujua. Benjamin, hautakaa ufanikiwe kwa sababu jinsi unavyotaabika na maisha ndivyo mkeo anavyozidi kufanikiwa zaidi. Frank, wewe ni mchungaji kwenye kanisa la mkeo. Magonjwa hayataisha kwenye familia yako kwa sababu kila ugonjwa unaouponya kanisani unahamia kwenye familia yako. Na Frank akiangalia ni kweli familia yake wote ni wagonjwa sasa hivi. Mama yake kapatwa na stroke ya miguu, hawezi kutembea. Baba yake kawa kipofu ghafla, mdogo wake amekuwa chizi ghafla. Na Frank alikuwa hajui shida ni nini, kumbe mkewe kashampiga tukio. Amekuwa akisifika kwa miujiza na uponyaji, akiwekea watu mikono wanapona, kumbe anatumika kishetani bila kujua Frank. Paul yeye akaambiwa, wewe mkeo kakupa pepo la uzinzi, kwa sababu kila unapofanya mapenzi mbegu zako zinatumika kumtajirisha yeye zaidi. Sasa tunafanyaje Ogidi? Njia ni moja tu tunaweza kufanya kutengua kafara zao. Njia hiyo ni kwenda kwa miungu ya Jazuu, miungu yenye nguvu kuliko. Mwende mkaiombe iwatengulie vifungo mlivyofungwa. Mimi sitaweza kuwasaidia kwa sababu miungu ya Ogidi ni midogo kwa Jazuu. Na mfanye haraka kwa sababu mna wiki chache za kuishi. Wake zenu wamepanga kuwatoa kafara ya damu. Wajomba wakapokea kwa mshtuko sana taarifa walizopewa na Ogidi. Basi wamerudi kwa wake zao, kila mmoja akavurugwa kivyake. Tuanze na Benjamin. Benjamin kamshikia pipe mkewe, anamwambia anapasua bichwa lako leo. Yaani mimi nahangaika, nataabika na maisha, siwezi hata kumsaidia mama yangu, ni mgonjwa kijijini. Kumbe tabu yote hii unasababisha wewe Juliet. Haya mafanikio yote humu ndani kumbe ni uchawi mtupu, ndio maana huwezi hata kusaidia ndugu. Sasa kabla sijafa kwa ushirikina wako Juliet, unaanza wewe kufa. E bana, Juliet haonyeshi wasiwasi wala hofu ya aina yoyote, anajiamini bidada. Akamwambia mlinzi wake, weka silaha chini, nisogee nione kama ataweza kuniua. Benjamin naye amedhamiria, akamchapa chuma, akashangaa risasi ikimkaribia Juliet inayeyuka. E bwana, akachapa nyingine vile vile, do si uwawi kipumbavu Benjamin. Muda huu ni bora ukatumia kufanya toba, maana siku si nyingi utakufa Benjamin. Upande wa pili kwa kina Frank na Paul nako moto umewaka mzee. Paul kamtishia Cindy mkewe kuwa afanyi zinaa tena, maana sikaambiwa jinsi anavyolala na wanawake kimapenzi ndivyo mkewe Cindy anazidi kufanikiwa. Basi anamtishia mkewe kuwa hafanyi mapenzi tena na mwanamke yeyote kumkomoa.
Frank naye anamgomea mkewe kuwa hawezi kukanyaga mguu wake kanisani tena. E bana, acha tuone itakuwaje mtu wangu. Sasa siku moja mkewe Benjamin anajiandaa kutoka, mlinzi akamletea taarifa kuwa mama yako mkwe na wifi yako wapo getini, je, ni waruhusu waingie? Juliet akamwambia mlinzi, sitaki uchafu ndani kwangu, acha wakae getini hapo, wakijisikia kuondoka wataondoka. Mpaka muda anatoka Juliet anaelekea kwa wenzie kina Naomi pamoja na Cindy. Mama yake mkwe pamoja na wifi yake walikuwepo bado nje getini. Kwa dharau akashusha kioo cha gari Juliet. Nyinyi takataka mnafanya nini getini kwangu? E bana, bi mkubwa na binti yake waliumizwa sana na maneno ya Juliet. Juliet hakuwa na muda nao, akawaambia nikirudi nisiwakute hapo. Akapandisha kioo akateleza bidada. Amefika kwa kina Naomi wakaanza kuulizana wote, waume zao wamejuaje siri zao? Wamejuaje kuwa ni washirika wa miungu ya Jazuu? Mimi sio mume wangu tu, hadi mama yake anajua. Hivi ninavyoongea nimetoka kuwashiana nao moto getini. Wananitishia eti niache kumtumia kijana wao kupata utajiri. Leo twendeni kwa Jazuu tuone anatusaidiaje, akajibu Naomi. Kwa sababu kama mimi mume wangu hataki kuniona, hataki kuja kwangu tena, hataki kuja kanisani kuniombea. Hata mimi jamani, po wangu hataki kuniona, hafanyi tena mapenzi. Yani hapa nimevurugwa, sielewi itakuwaje, na siwezi kukubali kurudi kuwa maskini tena, never in my life. E bana, kweli usiku ule wakatimba kilingeni kwa miungu ya Jazuu, wakaeleza kilichowapeleka. Jazuu akawaambia waume zenu kuna sehemu walienda kutafuta utajiri pia, na wakatakiwa wawatoe nyinyi kafara. Shukuruni nguvu yangu imewaokoa, vinginevyo mshakufa mpaka hivi tunavyoongea. Hakuna mchawi ama mganga anaweza kuharibu vilivyo vya Jazuu. Mashaka ondoeni, lakini hakikisheni waume zenu wanafanya wanayotakiwa kufanya kabla ya siku yao ya kuwatoa kafara ya damu. Upande wa pili, waume zao nao wanaendelea na mipango ya namna ya kujinasua na vifungo na ushetani wa wake zao. Sasa wakakubaliana wakatafuta vile vyungu ambavyo waliambiwa wake zao wanavyo ndani, wamevificha. Basi kila mmoja akaenda kupekua. Frank yeye akamtumia mdada wa kazi na kweli akafanikiwa kukipata kile chungu. Benjamin yeye baada ya kutafuta sana nusu akate tamaa ndio anafanikiwa kukiona pia. Upande wa Paul yeye alipekua kila kona ya nyumba, kila chocholo, kila uvungu, kila draw, lakini sijui mkewe Cindy alificha wapi jungu lake, maana hakufanikiwa kuliona. Sasa Juliet mkewe Benjamin kurudi nyumbani anakuta kumevurugwa vulugwa, mambo hayako sawa, vitu viko hovyo hovyo, sivyo kama alivyoacha. Akashtuka. Breki ya kwanza akaenda kuangalia jungu lake kama lipo, kufungua alipoliweka hamna kitu, dadeki. Akajua tu tayari kaishapigwa tukio, akawasanua wenzie. Naomi naye anafika kwake anakuta pamevurugwa pia, kuangalia jungu lake naye pia halipo. Oh, upande wa Cindy huku yeye kwa bahati nzuri anakuta jungu lake lipo. Ebana, akashusha na pumzi bidada. Basi wamerudi mbio mbio wakakutana kwa Naomi, wakakubaliana wajaribu kuwatafuta waume zao, ikishindikana kesho wamtimbie Jazuu. Kesho yake kweli tunawaona kwa Jazuu, wakaeleza habari za waume zao kubeba vyungu na kuwa wamefanya jitihada za kuwapata lakini hawapokei simu zao, haijulikani walipo. Wakaomba kama kuna namna wanaweza kusaidiwa basi Jazuu awasaidie, lakini Jazuu akawaambia mambo ni mawili tu: moja, mtafute hivyo vyungu mvirudishe kwenye mikono yenu na mambo yenu yataendelea kama kawaida, vinginevyo mtakufa wote. Cindy akaropoka, mimi chungu changu kipo, ila ndio mume wangu afanye mapenzi tena. Jazuu, fanya juu chini mumeo aendelee kufanya mapenzi na wanawake, vinginevyo chungu kitakauka, utarudi kuwa maskini wa kutupa kuliko ulivyokuwa mwanzo. Basi wametoka pale, kila mmoja akavurugwa kimpango wake. Juliet akaanza kumsaka mumewe Benjamin ili apate jungu lake, maana alisikia kuna loji Benjamin upendelea kulala siku hizi. Basi amefunga safari mpaka kwenye hiyo loji. Kufika anaambiwa Benjamin hayupo tena, lakini tumesikia yupo loji jirani hapo madam. Basi Juliet ndo kwenda kufika, anakuta mwamba hayupo pia. Kagueni kila kona ya hii nyumba, mniangalizie chungu changu haraka. Wajuba wakapiga msako lakini hamna walichoambulia. Juliet anazidi kuchanganyikiwa maskini. Muda huo wajomba kumbe wamekutana huku pande za Mzizima wanajadili ya kwao. Po akadai yeye jungu hajafanikiwa kulipata, lakini kuna moja kati ya wale wanawake ambao mkewe alikuwa anamletea alale nao ameshika ujauzito. Da!
We mwenzetu una bahati sana ise. Bahati vipi Benjamin? Wenye bahati nyie mmepata vyungu vyenu. Yaani mimi hapa nilipo naona roho ya mauti inaniandama, inanifuatilia. Yaani nawaza kufa kufa tu. We, mimi sifi. Akadakia Frank. Hata Naomi nilimtamkia hivi macho kwa macho. Nikamwambia mimi sifi ng'o. Na hilo jungu lake naenda nyumbani kulipasua. Hata mimi nalipasua. Juliet ni mshenzi sana. Kaniulia mama yangu kisa kuzozana tukubishana. Na sasa hivi anamtishia mjomba wangu pia. Lazima nimalize mpumbavu mkubwa huyu. Nasikia ananitafuta kila kona ya mji huu na hawezi kunipata. E bana, kweli wameachana. Benjamin akaenda kupasua jungu lile ili amkomoe mkewe Juliet. Muda huo Juliet kaishajikatia tamaa, anakunywa pombe kali kwa fujo ili afe tu, huku Benjamin anapasua chungu kile. Lakini baada ya kupasua akatembea kama hatua mbili tu hivi, akahisi kukabwa, akaanguka chini, akauawa. Kumbe hatima yake ilikuwa imefungwa kwenye hilo jungu. Kitendo cha kulivunja tu akafa yeye, na huku mkewe Juliet akafa pia. Upande wa pili kwa Paul alienda kujitambulisha nyumbani kwa kina Judith, bidada ambaye ana ujauzito wake, akiwa anaaga kuondoka. E bana, kumbe kuna mtu ametumwa kummaliza. Basi akachezea pipe pale Paul na yeye ikawa ni agieni. Sasa yule kijana aliyetumwa kumuua Paul tunamuona kwa bosi wake huku kaja kuchukua malipo yake sasa kwa mwamba ambaye alikuwa rafiki yake wa karibu sana na Paul. Na kisa cha kumuua Paul ni kwamba kuna siri alimpatia kuwa yeye anatoka kimapenzi na Naomi ambaye ni mke wa Frank, na akawa amemsisitiza Paul afanye jambo hilo kuwa siri, Naomi asije kulisikia popote. Cha ajabu, siku moja Naomi akamwendea mwamba na akamwambia habari hizo hizo, na kuanzia siku hiyo Naomi hakutaka mazoea tena na mwamba, maana ni kilopolopo sana. Sasa mwamba akachukia kwa nini Paul amevujisha siri yake na ndio kisa cha kumuua. Sasa wakiwa ndani wana furaha sana kufanikisha jambo lao. Mara Naomi anaingia, anamtolea pipe mwamba, anamwambia nilikuahidi kukuua kwa mikono yangu siku utakayovujisha siri zangu. E bana, Naomi hakuwa na maneno mengi, akawachapa shaba wote, maana mambo yamemgeukia, anaona ni bora afe na wote wanaozijua siri zake. Sasa akafika nyumbani, anajiandaa kwenda kummaliza Frank, maana akapata taarifa yupo kijijini kwao. Muda huo huo Frank naye katoka na lile jungu alipasue. Akaiangalia familia yake, wote ni wagonjwa, si baba yake, si mama yake, mpaka wadogo zake pia. Basi kwa hasira akalidondosha jungu chini, pwa, likavunjika. Muda huo huo ndugu zake wote wakapona. E bana, kama familia wakaona ni muujiza, wakafurahi wote kwa pamoja. Kumbe kitendo cha kupasua lile jungu tu. Upande wa pili huku kwa Naomi akakabwa, ikawa ndo ni agieni hivyo. E bana, goma letu ndio linaelekea mwisho hivyo. Juliet na mumewe Benjamin wakafa, Naomi naye akafa, lakini mumewe Frank akapona. Paul akauawa, lakini mkewe Cindy kwa sababu jungu lake lilikauka, basi akarudi kuwa maskini fukara fuke, maskini wa kutupa, mama muuza miogo tu ya mia mia kijiweni. Toka kumiliki majumba ya kifahari mpaka kuwa maskini wa kiwango hiki. Tutafute mafanikio mdogo mdogo, mtu wangu, na Mungu atatuwezesha, tutafanikiwa na tutaishi kwa furaha na familia zetu. E bana, mpaka hapa mimi sina la ziada. Ni kijana wako Augusto Tabib, nikukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependelea kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.